Shoga yangu, jana nimezunguka mtaa mzima, nimeuza mboga.
Lakini si umepata chochote kitu?
Ndiyo, nimezunguka, nimerudi zangu nyumbani mapema. Nashukuru Mungu.
Shukuru Mungu, umehangaika lakini umepata. Wenzio wanahangaika kuanzia saa 12 asubuhi hadi jioni, hawapati shilingi 10 nyekundu. Shukuru Mungu mdogo wangu.
Sawa dada, mimi nimeshukuru. Nimekumbuka lakini umesikia kifo cha Maroba?
Kifo cha Maroba nimesikia, ila sio kifo cha kawaida, ni cha mambo ya kishirikina. Si unajua mtaa huu kwa kupenda uchawi. Ndio hivyo tena. Yaani kinasikitisha sana mdogo wangu.
Ila saa tuachane nayo, hayatuhusu. Tukamsalimie shoga yetu wenu.
Kweli shoga yangu, maana toka mimba ilivyokuwa mwezi mmoja hatujamuona. Hadi sasa hivi pia kajifungua, tusiende kumuona itakuwa sio vizuri. Subiri sasa hapa nifunge mlango tuende tukamwangalie.
Sawa dada, tuenzetu kama manake si vizuri.
Sister.
Oh, kaka.
Wema.
Kwema za wewe.
Shwari kabisa.
Shwari huko.
Naona unaenda kupunguza vitu hapo.
Hey, lazima ukila lazima uingie maliwato ni kushusha mizigo.
Ah! Sikutoshe sana usije ukaalisha hapa hapa. Vipi kwema lakini?
Bwana wewe vipi? Nimekuagiza vitu vyangu umeleta nusu. Alafu baada ya kwenda wewe umemwagizia mtu. Haya, naomba chenji yangu iliyobaki.
Chenji ipi sasa hapo?
Chenji ipi? Kwa hiyo vile vitu vyote ulivyoleta ndio thamani ya pesa yangu nilokupa.
Sasa sister, kwanza hivyo vitu vyenyewe ambavyo umeniagiza, matumizi yote mpaka vinapatikana, imebaki ya buku tu.
Shilingi 1000?
Ndio.
Vitu vyote vile ndio baki shilingi 1000? Unanitania kweli wewe. Imebaki ya buku.
Sasa kumbe
basi kama buku baki nayo.
Ndio nashangaa wewe buku akundai mimi.
Haya basi tuachane na masuala hayo. Hivi umesikia kilichomkuta Maroba? Maroba kakutwa na kitu kizito, yani hadi huruma.
Yaani sio kusikia tu, kwa macho yangu nimeona. Sogea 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 kidogo, sogea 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 kidogo. Nisikilize sasa. Yaani hiki kijiji unachokiona hichi, tumezungukwa na washirikina. Yaani siku ambayo mimi naenda kuchoma mboga mboga kwa mzee Ndumbo shambani kule, nimeambiwa nenda asubuhi kamwagie maji ile mali mboga mboga zifanyaje zikae sawa, baadaye tukachume. E bwana, nikaenda mchana saa 5 sio saa 6 ile, nafika pale mboga zishanyauka, ikabidi nirudi tu. Sasa narudi kwa njiani napiga jicho hivi. Namkuta Maroba anatetemeka teke teke teke. Ah. Ana shida gani? Kuangalia chini nakuta kitu. Mara pap kaibuka mtu. Jini.
Jini?
Tena jini la kike. Kwa bahati mbaya sijaliona hata sura. Yaani kijiji hiki tumezungukwa na washirikina, yaani tuna jini la nyoka. Yule bwana amemezwa.
Nyoka?
Joka joka hivi. Pap kang'ata. Kaweka chali. Bwana hata maji hajaomba. Nakupa hii. Ukiwa unatembea tembea sasa hivi kwenda mashambani mapolini huko, usitembee peke yako. Mwe wawili, mwe watatu. Ukiwa peke yako kitakukuta, kitakulamba kama kilivyomlamba bwana Mananiliu Maroba.
Mimi hadi naogopa kwa kweli.
Acha tu. Basi sawa, nisikutishe. Naona hapo ushaanza kujijambia jambia hapo. Katishe mzigo, mimi nipite hivi bwana. Mimi niende bwana.
Mwanangu naogopa. Mambo mazito hayo.
Ah, bwana wewe. Nenda bwana wewe hii.
Haya.
Hapo haina shida.
Ah.
Dada samahani. Mimi ni mgeni wa eneo haya. Kuna kijana namtafuta anaitwa Nyati. Sijui unamfahamu?
Samahani, usema anaitwa nani?
Anaitwa Nyati.
Muonekano wake ukoje?
Hapana, simfahamu. Mimi nimeagizwa.
Unaweza kumtafuta mtu alafu umjui?
Mimi simfahamu. Nimeagizwa.
Umeagizwa wewe jini? Namtafutaje mtu umjui bwana?
Nyati vipi?
Safi vipi?
Hebu nielezee hili jambo kwa undani zaidi maana mimi sielewi. Huyu anaongea hili, huyu anaongea lile. Hebu nipe kwanza nipate kuelewa.
Mwenyewe sielewi ujue. Kwa sababu nini huyu nani sisi tulikopo naye ujue. Tulipo naye pale mpaka saa 6 saa 7 akaniaga nenda nyumbani kwao. Sasa anapigwa tu simu napewa taarifa kama hizo. Alafu kibaya zaidi naambiwa kwamba sijui kalumwa na nyoka sijui mguuni. Yaani sielewi yani.
Nyoka. Sasa hapo ndo napata picha. Maana nilikutana na Mabegi akaanza kuniambia mara sijui nyoka, nyoka mtu sijui, yaani mimi hata sielewi.
Basi hapo kuna kitu kipo ndani yake kikubwa. Wacha mimi niende kwa Mabegi nikachukua maelezo.
Haya poa.
Mabegi. Mabegi. Nataka nikuagize kwa bibi yako. Kuna mzigo ukanichukulia.
Mzigo gani tena?
Wewe mpaka ujue mzigo kama ni wasili.
Sawa, niagize.
Haya, ukiwa unarudi pita pale shambani unichumie majani ya mbaazi. Ila hakikisha sikuone mtu yoyote.
Kivipi asinione mtu sasa?
Nishakwambia asikuone mtu, elewa hivyo.
Sasa kama kuna mtu pale nitamfumba macho.
Umeanza jeuri yako eh? Utakuwa.
Dada, samahani. Mimi ni mgeni mtaa huu. Kuna kijana namuulizia anaitwa Nyati. Sijui unamfahamu?
Nyati. Nyati namjua mimi. Mwembamba. Mrefu kidogo. Alafu ana viblichi kwenye nywele zake. Sijui ndio huyo.
Aha. Ina maana nilikutana naye siku ile ni mwenyewe yule. Ila aliamua tu kunidanganya.
Kakudanganya?
Ah, hamna kitu.
Vipi shoga, mbona una hema hivyo?
Haujakutana na mdada yote huko juu kavaa baibu jeusi?
Sikutana na mdada yote yule kakuibia?
Ah, hajaniibia. Mimi nimekutana naye. Kanisimamisha kaniulizia kuhusu Nyati. Mimi nikamuelezea. Baada ya kumuelezea tu akayayuka akaondoka. Nageuka nyuma simuoni.
Aha, ndio mdada mimi nilikutana naye aliniuliza kuhusu Nyati, mimi nikamwambia sijui chochote.
Kumbe leo ushakutana naye?
Ndio.
Basi tatizo litakuwa kubwa ile. Subiri kwanza niende kamuelezee Nyati.
Haya, sawa.
Mbona umeshtuka? Naonekanaje? Nyinyi mumeatimba.
Mwambie kijana wako aache kupita katika njia zangu, nitamfanya kitu kibaya.
Vipi mwanangu?
Ah. Shwari.
Hebu nipe maelezo kuhusu mambo yanayoendelea. Maana nasikia unajua kila kitu.
Kweli kabisa. Nafahamu, lakini mazingira yanatisha kueleza hilo jambo.
Nini tena?
Ah, ndugu yangu. Amna. Sasa ndugu yangu, labda tu nikuelekeze. Ili swala ni zito. Zito kweli kweli. Na tusipoangalia hapa kijijini wote tutateketea. Kijijini hapa sisi tumezungukwa na ushirikina mkubwa sana. Hususan hata kifo cha Bwana Maloba kilichomkuta, mimi nilikuwepo na niliona kila kitu pale. Hakufa kawaida kama nyinyi mnavyofikiria eti ni nyoka, labda tu alikuwa anapita pita njia mwenyewe ajali njiani. E bwana, ni jini ambao limemuua bwana Maloba. Sasa labda tu nikwambie, siku ambayo mimi napita katika kupita pita kwangu namkuta Maloba amepiga magoti, anatetemeka hivi. Ah. Huyu ana shida gani huyu? Au tayari kashavuta? Maana unajua bwana kidogo anatumia tumia hivi vitu, sinaelewa mwenyewe. Sasa anaangalia chini, huyu anatazama nini? Ikabidi jibanze sehemu nimwangalie. Kutizama nakuta kitu kinamsogelea pale. Mara pap kageuka mtu. Ah, si nishtuke. Akamtafuna hapo hapo. Ni nyoka ambaye amemuua Bwana Maloba.
Kumbe hizi issue zipo serious sana hivi. Kwa sababu nilikuwa naongea na Maya akaniambia sijui kama na nyoka hivi. Yaani anaongea kuhusu, mimi nikajua kwamba ni story tu. Hizi issue zipo serious sana kama ndio hivi.
Ndugu yangu, mimi ndo mtu wa mwisho ambaye kama hamna mwingine uliyomwamini, mimi ndo wa mwisho na mimi ndio niliyoshuhudia.
Ngoja basi mimi nifike nyumbani nijue cha kufanya.
Basi sawa, haina shida. Yaani umekuja kunitisha sasa ni sijui kama naweza kuendelea. Ah, wewe sikai vichakani.
Imekuwaje kwa shoga yangu?
Yaani wewe acha mambo mwenyewe hata sielewi. Naona kama mauzauza. Kila anachofanya yani mimi sielewi. Yaani hapa sielewi itakuwaje kwa kweli. Maana mimi nimeenda huko, nimefuatilia naona kama tu mauzauza. Yaani sijui utafanyaje.
Sasa mtu humjui, si ndugu yako lakini unamfuatilia. Mambo yenyewe hata yakuhusu.
Hey, mwanangu, hili jambo lazima nipate mwafaka. Kama hayakuhusu wewe, mimi nitapambana nao mpaka wakati wa mwisho. Kama hayakuhusu ni wewe.
Sawa, mimi nikuache umfuatilie, lakini mambo haya hayakuhusu. Bora hata ungeachana naye tu mapema.
Hata kama hayanihusu, lakini lazima nipate mwafaka. Yule mimi namjua.
Ah, sawa, mimi ngoja niende.
Haya, karibu.
Haya, asante.
Ni nani huyu?
Huyu ni mtoto wa marehemu kakaangu ambaye nilimtoa kafara mwaka jana.
Ah, kumbe familia. Ana shida gani?
Huyu nimemkuta amedondoka tu. Ila kuna binti waga anakuja sana nyumbani kwangu.
Na akija huwa ananipa onyo nimkanye kijana wangu aache kupita njia zake, la sivyo atampoteza. Na hisi huyo binti ndo atakuwa amefanya hivi, japo sina uhakika sana.
Atakuwa ni binti gani huyu ambaye ametumia silaha kali kwa mnyama ambaye asiyeliwa?
Mkuu, mnyama asiyoliwa? Unamaanisha nini?
Achana nayo kwanza. Inabidi ufuatilie kwa kina huyu binti atakuwa ni nani, asije akatuletea madhara hapo baadaye.
Sawa, nimekuelewa mkuu. Nitafanya hivyo.
Haina shida.
Haya.
Sawa mkuu. Kumbe wewe ni mwongo.
Mwongo kivipi? Na wewe ni nani?
Mimi ni yule ambaye nilikuuliza kuhusu Nyati na ukasema kwamba Nyati umjui. Kumbe Nyati ni wewe.
Oh. Sawa, niambie.
Nina mazungumzo na wewe.
Nakusikiliza.
Lakini si hapa kwa sababu mazungumzo yenyewe ni asili.
Sawa, nifuate.
Karibu.
Shikamoo shangazi.
Marahaba, karibu.
Asante, habari za hapa?
Hapa hatujambo, tunashukuru Mungu.
Vipi na Mabega nisikia anaumwa, anaendeleaje kwa sasa?
Mabega anaendelea vizuri sasa hivi, nashukuru Mungu.
Tatizo kubwa ni nini hasa shangazi?
Ni mambo tu ya Kiswahili.
Mambo ya Kiswahili?
Ndiyo.
Unamaanisha nini shangazi kusema mambo ya Kiswahili?
Uelewa hivyo tu mambo ya Kiswahili. Hem, tuachane na hayo mambo.
Sawa shangazi, naweza kwenda kumuona?
Kwa leo hapana, maana amepumzika. Ila kesho ukija utaonana naye.
Haya, ngoja mimi niwaache, naenda.
Nashukuru.
Asante, naondoka.
Uwe na moyo huo huo. Haya, karibu.
Haya, kwa heri.
Haya. Wasalimie nyumbani.
Haya.
Eliza, kwa vipi ule mpango tuongea?
Mpango gani?
Hujui tena. Akati nishakwambia kabisa Eliza nakupenda.
Wewe si shemeji yako lakini.
Achana na habari za ushemeji kwanza. Au mimi nina kasoro gani? Mimi nakupenda Eliza, jaribu kunielewa basi.
Hebu nisikilize. Mimi ni shemeji yako na nitabaki kuwa shemeji yako tu. Sawa eh? Habari zako za kipumbavu pumbavu sizitaki.
Nakwambiaje? Wewe Mabegi mwenyewe anaelewa jinsi gani hivyo kwa nakupenda. Kani overtake tu yani. Mimi nakupenda Eliza. Jaribu kunielewa basi.
Hebu nisikilize. Mimi ni shemeji yako na nitabaki kuwa shemeji yako tu. Sawa eh? Habari zako za kipumbavu pumbavu sizitaki.
Nakwambiaje? Wewe Mabegi mwenyewe anaelewa jinsi gani hivyo kwa nakupenda. Kani overtake tu yani. Mimi nakupenda Eliza. Jaribu kunielewa basi.
Sasa nisikilize. Aku overtake, akufanyaje, ila mimi ni shemeji yako. Na haya mambo ukiendelea, Maloba, ukiendelea kunisumbua, I swear to God, nitamwambia Mabegi. Mshenzi.
Eliza. Eliza.
Ha.
Mtoto anikataa mimi wakati ndo vitu vyangu mimi hivi. Ah! Sio kweli. Nimwache vivi nimkose? Ah, cheki. Ngoja. Bado sijakoma.
Sasa tangu muda huu umesema unataka kuzungumza na mimi, aongee chochote, umefika huko ndani. Sikuelewi. Alafu mimi na mambo yangu nimeacha kwa inabidi nikamalizie.
Nikuulize kitu.
Niulize.
Upo kwenye mahusiano?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Nimekuuliza tu, nataka kujua.
Okay, nipo single, sina mahusiano.
Kwa nini?
Nimeamua tu.
Nikuombe kitu. Ila niahidi kwamba hautakataa.
Sawa, nakusikiliza.
Nimekupenda. Nahitaji uwe mtu wangu wa karibu.
Unamaanisha nini labda?
Wewe sio mtoto mdogo, sio kwamba hujui kinachoendelea.
Sasa unampenda vipi mtu ambaye humfahamu?
Nakufahamu. Na ndio maana nimekuambia yote haya.
Sawa, hakuna shida. Ila kuna kazi kule ambazo namalizia, kwa hiyo issue hiyo tutazungumza muda mwingine.
Sawa, haina shida.
Mkuu, ile kazi ulionipa imenishinda. Maana yule kiumbe kila nikimfuatilia anazidi kwenda mbali. Naogopa asije akanipoteza.
Sawa, nimekuelewa. Ila unaijua siku ya kesho?
Ndiyo mkuu. Kesho ni siku ya kafara.
Umejiandaaje na siku ya kesho?
Mkuu, nawezaje ikiwa mtu wenyewe bado hajapona vizuri?
Sisi hatumtaki yule. Sisi tunahitaji damu yako. Wewe mwenyewe unajua kabisa kafara ya damu yako ya karibu inanoga zaidi. Tunamhitaji mwanao.
Ila mkuu, mimi mwanangu sasa hivi hayupo nyumbani. Nahisi kaenda kumtafuta pacha wake. Nawezaje?
Acha ujanja ujanja wewe. Askari anapoenda vitani anajua achukue silaha gani, anajua adui yupo vipi. Sasa hilo swala kwetu sisi ni dogo sana. Tunachohitaji ni kafara ya mwanao, sio nyingine.
Sawa, nimekuelewa mkuu.
Inabidi uwe makini sana na siku ya kesho.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Vipi, unaendeleaje?
Kidogo afadhali. Japo sio sana. Vipi lakini mbona hukuja kuniona?
Mambo yalikuwa ndio maana sikuwa
Hospitali hapana. Ila dawa natumia za Kiswahili kwa sababu hata maradhi ambayo yananisumbua ni maradhi ya Kiswahili. Yeah, maradhi ya Kiswahili.
Vipi?
Hamna.
Unahisi maumivu?
Hamna, kuna kitu kidogo.
Mungu atakusaidia. Utakaa sawa tu, hali yako itarudi kama zamani.
Asante mke wangu.
Nakupenda mpenzi wangu. Mkuu, kazi ulionipa nimeshaianza na ninakaribia kuimaliza. Hivyo basi, ndani ya siku mbili tatu hizi majibu yatakuwa mazuri.
Sina shaka na wewe, wala sina wasiwasi na wewe. Nakuamini na najua kazi yangu itafanyika kwa wakati.
Sawa mkuu.
Alafu mbona unapenda sana kushindana na vitu vilivyokuwa dhaifu? Vitu mfano wa bua au mfano wa makaratasi.
Kimbunga kidogo tu tayari vishapeperuka na vishaondokea mbali. Aliyakuwa una nguvu nyingi sana za kutosha.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Na hii kubadilika wakati kila wakati unakuwa mtu mwingine tofauti. Hizi nguvu umezipatia wapi?
Mkuu, hivyo ni vitu vidogo sana kwangu.
Unanichanganya unajua. Pia unanishangaza. Ila sawa, endelea na kazi.
Sawa mkuu.
Mabegi vipi?
Kama kawaida ndugu yangu.
Kama kaa.
Shwari.
Da, pole mwanangu, nilisikia umepata matatizo mwanangu. Mimi mwenyewe sikuwepo, nilienda hivi Morogoro kwenye mshamba mpunga kule Afaza. Nenda kusimamia, ila nimesikia habari zako kama kuna matatizo ulipata ndugu yangu. Kikubwa kilikuwa kipi?
Ndugu yangu. Mambo tu ya Kiswahili. Unajua katika hapa na pale wakanipiga chuma.
Ndio. Da, pole kaka.
Asante kaka.
Basi poa, mimi naingia kata hapa, kuna game hapa cha ndimu tena kuiwasha kidogo. Sasa unajua zile mambo yetu, mimi sijaacha bado mambo yetu haya ndugu yangu.
Ah,
Ondoka kila.
yani afya yangu ingekuwa inaruhusu, ingekuwa inaruhusu tungeenda wote.
Ndio kaka. Yeah. Basi poa mwanangu, Mungu atakusimamia.
Oh, kuweni makini huko, mrudi na mbuzi huko.
Usiwaze, si unajua hapa mpira umelala hapa.
Ah, basi poa ndugu yangu. Haina noma.
Sikia ndugu yangu. Najua wewe sio ambaye umefanya. Najua yote ni mimi ambaye nimesababisha. Na usijali, nitakusaidia na kila kitu kitakaa sawa. Lakini bro, hakuna cha lakini. Mimi nitakusaidia na kila kitu kitaenda sawa sawa. Usijali ndugu yangu. Sawa? Sawa.
Maila,
Beni,
ulisema unanipenda eh?
ndio nakupenda. Tena nakupenda sana tu. Kwa nini unauliza hivyo?
Sijauliza kwa ubaya, nimeuliza nilikuwa nataka tu kujua kwa sababu nilikuwa nahitaji kujua kwamba una mpango gani kuhusu mahusiano yetu.
Wewe ndio mwanaume na ndio kichwa cha familia. Kwa hiyo kuhusu mpango wa mahusiano yetu, wewe ndio unajua. Kila kitu nakuachia wewe. Mimi nipo tayari na kusikiliza wewe tu.
Sawa, sasa siombei mabaya lakini sisi ni binadamu. Inaweza ikashikutwa likatokea tatizo lolote kubwa nikashindwa pa kukimbilia wapi. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji nipajue nyumbani kwenu.
Kuhusu nyumbani, ondoa shaka. Mimi nitakupeleka. Lakini naomba usiniache. Nakupenda sana. Ukiniacha nitaumia.
Sasa nikuache na mwachia nani? Na kivipi yani naanzaje kukuacha?
Kweli?
Nakupenda.
Nakupenda zaidi.
Mkubwa.
Mwanangu karibu.
Hodi hapa. Ah, shikamoo.
Marahaba, habari za utokako?
Ah, salama tu. Nimesikia umeniita baba mkubwa.
Wewe kuja kwangu hapa mpaka upigiwe simu, na nakuita ndo nakuja.
Hamna bi mkubwa, si unajua kazi zinabana, kazi zenyewe za bodaboda hizi mabosi nao wagumu hao.
Sawa, sasa kuna mahali nilikuwa naomba kesho asubuhi nipeleke.
Ah, bi mkubwa bwana. Mimi nikajua umeniambia jambo la maana umeniitia hapa, kumbe jambo lenyewe ndio hilo. Sasa dogo janja hapa Mabegi anafanya kazi gani hapa? Eh? Mimi kuna kazi za watu bi mkubwa kwa mkataba na daiwa hesabu mimi. Nikajua umeniitia hapa dili la hela kidogo angalau nitabalance kule hata hesabu.
Sasa wewe ni mwanangu, Mabegi ni mwanangu. Mabegi nimemuona ila nikaona nikuambie wewe.
Sawa, hata kama lakini haya sawa nimekusikia. Wapi tena?
Kesho utakapokuja nitakuelewesha ni wapi tunaelekea.
Haya, sawa, ndio hicho tu bi mkubwa.
Ndio hicho tu, sina jambo lingine.
Haya bana fresh, ngoja mimi niwahi kwenye harakati huko, si unajua tena load tena. Maana jua likizama tu kazi hamna.
Sawa.
Haya.
Haya.
Kesho basi.
Haya, sawa.
Tina.
Abe?
Mimi nimekuita mshikaji wangu na kipengele kweli yani.
Kipengele gani tena? Na wewe uishi vipengele?
Kuhusu mtoto nani Kendi. Kendi mimi nampenda kichizi, yani nampenda vibaya, afu yule shoga yako, hebu ongea naye basi, mimi nataka nikae pale.
Wewe yule si shemeji yako wewe?
Huyu ndugu yangu mwenyewe anaelewa yani. Yaani kaingilia kati tu, lakini mimi mtoto mimi namkubali kitambo yani.
Na vipi huyo rafiki yako akija kugundua?
Ah, sasa naye ongea naye kwanza, mimi nataka niishi pale.
Sidhani kama ni ishu nyepesi, lakini nitajaribu kuongea naye.
Jaribu basi, au wewe fanya hivyo useme unajaribu bana. Ah, poa.
Sawa, ndio hivyo nitajaribu.
Ah, fresh basi.
Haya, poa.
Poa.
Nyosha moja kwa moja mbele, nyosha. Shangazi. Shangazi.
Abe?
Sasa hivi.
Salama, jambo.
Sawa, shikamoo.
Marahaba.
Samahani, nilikuja jana kumwangalia Mabegi, nilisikia amepata matatizo. Sasa jana nimekuja pale sikumkuta mtu nyumbani. Sasa sijui anaendeleaje.
Taarifa za mgonjwa unaniulizia hapa njiani barabarani, wakati yule ni rafiki yako.
Jana nilikuja, sasa nyumbani sijamuona mtu yoyote, kwa hiyo kutokana na yote tumekutana hapa na nikaamua bwana nikuulize tu.
Yaani siwezi kufanya hivyo kwa sababu yule ni rafiki yako. Urafiki gani huo wa kutafutana barabarani ndio unaanza kuniulizia taarifa zake? Anaumwa sijakuona pale nyumbani. Sasa hivi unaniita hapa njiani nikajua unanitia kitu cha maana. Hebu acha kunipotezea muda mimi. Hapana urafiki wa namna hiyo. Hebu acha kuniuliza mambo ya hivyo. Achana na mimi kabisa. Sasa kusikia hizo habari. Shemeji bwana, mimi nimekuita hapa. Kuna tatizo limetokea.
Tatizo gani tena?
Tatizo lenyewe ni kumhusu ndugu yako Maroba.
Amefanyaje?
Ndugu yako Maroba bwana, jana alinifuata. Akaniambia kwamba yeye alikuwa anamhitaji Kendi kimapenzi. Kasema kwamba amemfuata yeye binafsi yake akamkatalia. Kwa hiyo kaona atumie njia ya kunifuata mimi niende nikamwambie. Kwa hiyo nikaona hii ni tatizo, nikaona nikuite nikuelezee wewe.
Hivi unajua unachokiongea?
Ndio.
Unakielewa kabisa? Umenitoa mbali, umenipotezea muda. Tena umeanza na tension kubwa eti oh, kuna tatizo sijui nini, unakuja kuniambia vitu havieleweki.
Inawezekana vipi ndugu yangu amtongoze shemeji yake?
Huniamini au?
Hivi wewe unakielewa unachokiongea lakini?
Basi kama hauoni tatizo nisamee mimi, maana mimi nikafikiri ni tatizo ndio maana nikakuita nikueleze. Kama unaona kwako ni upumbavu, basi shauri yako.
Nisikize sasa kwa makini. Watu kama nyinyi ndio wachonganishi. Unachokitaka umekikosa. Naomba usinipotezee muda wangu kuniambia vitu kama hivi vya kipumbavu siku nyingine. Siwezi kuja mimi. Tena kama unanipigia simu, niite kwenye jambo la kueleweka, la sivyo simu zako nitakuwa hata sipokei. Tuelewane. Hey.
Ya mwanangu, jana si nilikuja mtaani kwako. Nilikuja kukuona, si unajua? Sasa nimekutana na bibi mkubwa wako, si shangazi yako mwanangu, kaniwasha moto kinyama, nikaongea vitu kibao yani.
Ah, yule tena. Ina maana mpaka leo hujamzoea. Yaani kikubwa wewe ni kumzoea maneno yake kwa sababu ameshazoea. Ulikuja saa ngapi?
Nilikuja kama mida saa 9 9 hivi. Ushaona, kwa sababu nilikuja nyumbani kwenu pale sijamkuta mtu. Sasa nikawa nasepa nikakutana na njiani. Nikamsalimia fresh, nikamuulizia mabegi yanaendeleaje? Ah, ikawa noma yani. Si unajua? Yaani wewe baada uje nyumbani unakuja kuniambia wewe, mpaka nikawa najao yani. Da.
Ah, ila kikubwa nashukuru kwa kuja kuniona. Na sio wewe, wamekuja wengi. Yaani mnanipa moyo kwamba naamini nina company kubwa.
Ishi kubwa nini kwani ulikuwa unasumbuliwa na nini labda?
Ah, ndugu yangu havizungumziki. Masuala ya Kiswahili tunajua tena hapa na pale nini. Watu wana chuki zao binafsi.
Sema shukuru Mungu naendelea vizuri. Shukuru Mungu. Alafu unajua ukijalo kuna ligi inabidi ianze unajua. Kwa hiyo tufanye mpango tukapige matizi.
Ah.
Ah.
Kumbe bado unayo umo kwenye mambo yetu haya.
Ah. Sasa kuna maisha yenyewe, kuna maisha gani sasa?
Ah.
Inabidi tukapige matizi tu. Unajua muda mrefu hatujapiga matizi. Unaweza kaanza ligi afu kaja kupata namba ukaja kuzingua.
Basi poa, mimi sasa hivi niko fresh. Yaani nakuhakikishia lazima tuingie.
Mkuu, naona hili swala linazidi kuwa gumu. Maana huyu mtu mwenyewe nimemsubiri hadi sasa hajafika. Na nikijaribu kumpigia simu yake hapatikani.
Usijali kuhusu hilo. Nitakuelekeza cha kufanya na hili jambo litaisha.
Izambe.
Oh, zambe.
Habari Shem.
Safi shem, kwema.
Si kwema.
Kwani shemeji yangu?
Nimekuja hapa ujio wangu. Tangu jana sijaonana na Kendi. Nadhani labda utakuwa umemwona mazingira haya.
Hapana, sijamuona.
Itakuwa sasa iko wapi?
Nadhani atakuwa kwa Maroba.
Kwa Maroba?
Ndio shem.
Kivipi yani?
Mimi nimezani tu atakuwa kwa Maroba. Lakini shemeji yangu, kwani huyo Kendi alikupa kitu gani hasa mpaka unamng'ang'ania? Maana mtu mwenye wa kawaida tu kama mimi. Shemeji yangu. Ila sawa. Je, ni waache. Tajua wenyewe.
Hapa kuna shida imejitokeza. Kuna mwenzetu anataka kujitoa kwenye hili. Sasa akijitoa anaweza kutoa siri zetu. Itakuwa sio jambo zuri. Kwa hiyo nimekuita nikupe kazi hii ya kumwangamiza apotee mara moja.
Sawa mkuu. Hiyo kazi mimi naimudu na nitaifanya kwa wakati.
Unawezaje kupokea kazi na kusema kama hivyo wakati huyo mtu mwenyewe umfahamu?
Huyo mtu mimi namfahamu mkuu. Kwa hiyo na ndio maana nikakwambia mimi naimudu. Haina shida.
Nakuamini, ndio maana nimekupa hii kazi. Na nafurahi kusikia maneno kama hayo. Naamini kazi utaifanya kwa uweledi mkubwa kabisa. Izambe.
Ozambe.
Izambe.
Ozambe.
Kazi ulioniagiza inakaribia kumalizikia. Bado dakika 3 tu imalizikie. Kwa hiyo nakuachia wewe.
Nakuamini, sina shaka kwenye hilo. Ndio maana nikakupa kazi. Naamini nikikupa kazi hauwezi kuniangusha. Naamini hii kazi ni muda sasa wa kuimaliza.
Hapana. Msimuue. Huyu atatufaa kwenye kazi zetu.
Mkuu, huyu ni nani?
Huyu ni mwenzetu. Anaitwa Maila. Ni mtoto wa marehemu mkuu wetu wa kipindi kile. Kwa hiyo tutakuwa naye hapa.
Izambe.
Ozambe.
Izambe.
Ozambe. Kinachotakiwa tumuongezee nguvu atusaidie kwenye kazi zetu. Ojioma.
Yeah.
Yeah.
Ejioma.
Yeah.
Imana nzuku.
Yeah.
Imana nzuku.
Yeah.
Nimekuita hapa babu wewe. Nataka nikupe ubuyu. Ubuyu wenyewe ndio huu hapa. Kendi mjamzito. Ujauzito hapa nao ni wa Maroba. Asa weka hapo hapo. Kula viepe. Ndio nishakwambia hivyo, Kendi ana mimba.
Kwa umenitoa huko, umenileta hapa kuniambia wewe ujinga.
Ndiyo, kwanza nikuulize. Huyo Kendi ana kitu gani? Kwanza mfupi, mbaya. Si tu na mimi au? Mimi na Kendi nani ambaye akanizidi kitu gani hapo? Eh?
Sawa, nimekuelewa. Unaweza ukaenda.
Sawa, naondoka, lakini nishakwambia Kendi mjamzito.
Sasa ndugu yangu, mbona mieyusho? Jana hujatokea tizi. Simu zangu napiga uokoti.
Wewe acha tu kaka mwanangu. Yaani jana ni kwa ovyo kinyama yani. Yaani niko nasikia homa sio homa sielewi yani. Ushaona? Na kuja kupata afadhali jioni kabisa na kuja kukucheki kumbe dakika hata sina kwenye simu yangu. Sema vipi matizi mlipiga jana?
Tizi daily tunaingia jana.
Asemi fresh kesho mapema natokea kupiga matizi hapo.
Basi poa, lakini ule mpango wako vipi wa kufungua saluni?
Huo mpango niko nao kwa sababu hata hapa kuna sehemu naelekea kuna vitu ninakuviteka baadhi ya vitu vya kuongezea kule. Kwa hiyo kabla kombe halijaanza mimi nahisi kila kitu kitakuwa fresh yani. Nitakuwa nishamalizana na ile swala.
Fanya hivyo mwanangu, unajua kukaa mtaani kujau. Tuje tupate hata dei waka bukubuku siku moja moja mwanangu.
Wewe usiwaze wala nini, hiyo nimeisha.
Basi sawa, mwache Mwarabu apite.
Imefika muda afu naona mlango upo wazi hivi. Ulienda wapi na milango unaacha wazi kivipi yani?
Nilienda hapo nyumba ya pili kwa rafiki yangu.
Kwa hiyo una marafiki sasa hivi huko?
Si unajua tena wanawake hatuna ugeni. Shapata rafiki.
Okay, sawa, kajiandae tuondoke.
Tuondoke? Twende wapi?
Si nimekwambia leo inabidi tuende nyumbani kwenu.
Mbona ghafla?
Wewe nimekwambia kajiandae tuondoke.
Haya, mimi naingia ndani.
Vipi Azizi?
Safi, kwema.
Fresh. Vipi ile issue nilokupanga?
Kila kitu kipo sawa. Kama mtu mwenyewe kaenda kwa dada yake. Kwa hiyo akirudi jioni kila kitu sawa.
Mimi ndo maana nakuaminia. Basi fresh. Mimi ngoja ninge zangu hivi afu ile tutasomana basi.
Sawa, lakini sasa kwamba buku hapo. Unajua mwenyewe kazi yenyewe hii.
Awe naye.
Vipi na wewe bwana?
Naye.
Na wewe buku tu. Fresh basi.
Oh.
Haya poa.
Mkuu, kwa nini kila mipango yangu unayopanga na majambo yangu wewe unaingilia kati? Kuna kosa lolote ambalo nimekufanyia?
Sijakufundisha hivyo. Nimekupa kazi uifanye kazi niliyokupa, usifanye kazi ambayo sijakupa. Unaacha majukumu yako unafanya vitu ambavyo sijakutuma. Kakufundisha nani upumbavu huu?
Nisamee mkuu. Naahidi sitarudia tena kufanya upumbavu niliokuwa naufanya.
Nakuamini, ndio maana nikakufanya kama kiongozi. Sasa naona unavuka mipaka yako. Hii tabia siipendi hata kidogo. Nitakufukuza.
Nisamee mkuu. Sitarudia tena.
Izambe.
Oh,